Senator Mundigi.
Bwana Spika, mimi nakataa kuundwa kwa maseneta 11 ya kuchunguza mambo ya Seneta Kawira, mambo ya Meru, kwa gavana wa Meru, kwa sababu mnakumbuka wakati ule mwingine tulikuwa hapa na tukachagua seneta 11, na wakati walikuwa naangalia hiyo tukawa tumemrudisha na pia tukampatia onyo kali sana. Vile nataka kusema wale MCA 59,
Hoja ya nidhamu, Senator Mundigi. Hoja ya nidhamu yako ni gani, Senator Faki?
Seneta wa Embu amesema zungusa. Sasa sijui ni kuzungumza ama ni kuzungusha.
That point of order is overruled. Just proceed, Senator Mundigi.
Seneta wa Mombasa, masikio yako haisikii vizuri, mimi umekula miraa na dawa ya kulevya, sasa nyamaza niweze kuzungumza kusaidia watu wa Meru. MCA 59 walikubaliana mambo ya kutimua gavana kwa sababu ya kushindwa na kazi yake. Aidha gavana ni mama ama ni mwanaume, mpaka tuangalie vile.
Senator Mundigi, kadri unavyochangia katika hoja hii, tafadhali nakusihi utie maanani ile tahadhari ambayo nimepeana kabla hatujaanza mdahalo huu. Hatuzungumzi ukweli, uzito, usawa ama uchache wa ile kesi. Tunazungumzia mjadala ambao uko mbele yetu kwa sasa ni aidha kama Senate tuchague kamati ndiyo ifanye uchunguzi ama Senate mzima ifanye uchunguzi. Kwa hivyo tafadhali usiende nje ya mada hiyo.
Naomba msamaha, ni uchungu ambaye nilio nayo kwa watu wa Meru, kwa sababu Bwana Spika, unakumbuka Embu tumeteseka kwa kipindi ya miaka 10, na kama watu wa Meru wanasikia vile tulikuwa sikia, wanaona kwa sababu alikuwa jirani. Mimi naunga mkono tuwe maseneta 67, tuangalie vile itawezekana, kwa sababu tunajua wakati county 47 ni mambo ya kuangalia vile kuko. Kwa hivyo naunga mkono nakataa mambo ya hawa, tuweze kuwa sisi wote tuangalie itakuwaje, kwa sababu kama watu wanataka kulipisha sioni ni vizuri, kwa sababu wakati mambo ingine yafanyika hapa ni kwa sababu tulirudisha deputy ambaye ni wa Kisumu. Sasa leo hatuwezi kubali yote mnasema mpaka tuende senator 67.
What is the point of order, Senator Kinyua?
Bwana Spika, nilimsikiza Mheshimiwa Mundigi akisema kusingizia kwamba seneta kutoka Mombasa anaweza kuwa anatumia madawa ya kulevya. Hakumsikiza Bwana Spika. Ningependa ya kwamba alisema namna hiyo Bwana Spika.
Senator Mundigi, just sit down.
Alisema namna hiyo Bwana Spika. Bwana Spika, nukuu zetu Bwana Spika.
Order, order, senators.
Alisema Bwana Spika, nukuu zetu ningependa ziondolewe kwa sababu Senator Faki ni seneta wa nyumba hii na kusema ya kwamba anaweza kutumia madawa ya kulevya si vizuri Bwana Spika.
Senator Mundigi, ikiwa ni kweli ulizungumza matamshi hayo kwamba seneta wa Mombasa, Senator Faki, anatumia madawa ya kulevya, itabidi usimame utoe katika nakala maneno hayo na tena uombe msamaha ndo uendelee kumaliza.
Naomba msamaha kwa rafiki wangu Senator wa Mombasa. Labda senator hakusikia vizuri, sikusema mambo kama hayo. Kwa hivyo kama nimeongea, nimeomba msamaha.
Senator Eddy Oketch.
Mr. Speaker, I thank you for giving me the opportunity to contribute to this.